Jina naitwa Godfrey Elvan Kasembe, ni mwanafunzi kutokea Chuo cha Kumbukumbu Mwalimu Nyerere, taasisi ya TEHAMA, Department ya TEHAMA. Hapa mbele yetu kuna mfumo huu hapa. Huu mfumo unaitwa ni automatic water vending machine. Ni mfumo ambao unaweza kujitoa maji wenyewe kwa kutumia coin. Kwa nini tumekuja na huu mfumo? Tumeangalia changamoto ambazo wanakutana nazo wanajamii kwamba watu wengi wanategemea maji ya kununua, lakini tumekuja kuna huu mfumo ambao unaweza kurahisisha watu. Kwa mfano, mtu ameenda bombani then analipa pesa, lakini mwenyewe wakati huo wakati labda hayupo, ina maana huduma ya maji kunakuwa amekosa. So tumeamua kuja na huu mfumo ambao hata kama mwenyewe hayupo, wewe mteja unaweza ukafika ukainsert pesa yako hapa na ukapata maji. Kwa sasa hivi huu mfumo tumejaribu kuseti kwa shilingi 200 pamoja na 100. Mfano mtu akitia shilingi 200 atapata maji lita 1, lita 2, na akitia shilingi 100 atapata maji lita 1. Na akitia tofauti na hizo, akatia shilingi 500 au akatia shilingi 50, huu mfumo hautaweza kufanya kazi. Pia hapa mbele kuna hiki kioo, hiki kioo kitamfanya yule mteja kwamba ajue ameingiza kiasi gani cha pesa na kiwango gani cha maji ambacho anakipata. Lakini pia huu mfumo unatumia source ya power ni mbili, aidha uwe umeme au solar panel. Anaweza akatumia labda for instance umeme ukawa umekatika, basi tunaweza tukahamia kwenye solar na akatumia. Lakini hapa naweza nikaonyesha mfano, tuna shilingi 200 pamoja na shilingi 500. For instance akachukua hii shilingi 500 akiiweka hapa, akishaiweka hapa, huu mfumo, hii hela haiwezi kuingia ndani kwa sababu hii coin haipo detective na huu mfumo. Hata kama mteja arudie mara ngapi, hiyo hela haitaweza kuingia. Lakini tuna shilingi 200. Hii 200 akishaingiza hapa itakuonyesha direct moja kwa moja kwamba shilingi 200 maji lita 2, na huku maji yataanza kutoka yenyewe automatically, na maji haya yataweza kukatika wenyewe bila kuzimwa na mtu yoyote mpaka pale kwenye lita 1, lita 2 itakapofanyaje, itakapoishia. Kwa huu mfumo utaenda kutumika kwa wanajamii kurahisisha kutoa changamoto ambazo wanakutana nazo. Hii mfumo unaweza kutumika ndani ya masaa 24, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni, muda wote mwenyewe mteja utapotaka huduma ya maji unaweza ukapata bila mwenyewe kuwepo.
Unatumia nini, umeme au?
Yes, huu mfumo unatumia umeme pamoja na sola. Yeah. Kwa hapa itajiprocess mpaka itakapofika kwenye lita 2, mfumo utajikata wenyewe automatically na kugonga alarm kumaanisha kwamba kile kiwango chako cha pesa ambacho umekiingiza kimefanyaje, kimeishia kikomo.
Kwa majina anaitwa Jumbe Musa Kapaya, ni mbunifu kutoka Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Na huu hapa mbele unauona ni prepaid, ni mfumo wangu ambao unaitwa prepaid water meter system. Kwa Kiswahili ninasema mita ya maji ya malipo kabla. Namna gani mita yangu inafanya kazi ni kuwa itamlazimu mtumiaji kulipa kabla ya matumizi, ya kuwa atakuwa na mitandao ya kifedha ambayo ya kulipia, ambayo tumezoea kawaida, kama mtu anaingia kwenye lipa kwa akishalipa atapokea token number, message ya token number kutoka sehemu aliyolipia, si ndio? Ile message ya token number ndo atatuma kwenye namba yake ya mita, yani hii mita itakuwa na namba yake maalum. Akishatuma hiyo token number mita itachukua ile token number na itangamua ni kiasi cha shilingi ngapi. Kisha ikishapata, ikishajua ni kiasi cha shilingi ngapi, itaachia, itafungulia maji kutoka kulinganisha na kile kiwango alichonunua mpaka itakapofika mwisho. Ni kwa mfano tuseme mtu anunue lita 1 kama hapa, tuseme mtu amenunua lita 1. Ikishatuma hiyo message yangu, mita ikishapokea message hapa, kuna maneno yataniandikia, naambia new bill received amount 1 liter. Kisha ita open valve kwa maji kutoka. Ukiangalia hapa ndo maji yanaanza kutoka. Lakini maji yakiwa yanatoka huku, mita yetu itakuwa inahesabu kiasi cha maji inayopita kwa mfumo wa lita. Itasoma maji hayo mpaka lita 1 itakapoisha, napo yatakata kumruhusu ahesabu tena. Lakini kwa kawaida mita za majumbani hauwezi ukanunua maji ukatumia mpaka yaishi. Kuna muda utakuwa unastopisha matumizi. Kwa hiyo ukistopisha matumizi hivi, hii itabaki na kumbukumbu ya ulichotumia tangu uliponunua mpaka muda huo ulipofika. Kilichonisukuma ni changamoto tunazokutana nazo, ni kuwa watu wengi watumiaji wanalalamika bili wanazoletewa na matumizi yao hayafanani, si ndio? Lakini ukiangalia kwenye mfumo huu ni kuwa utaona unachokitumia na mwenyewe utahakikisha ulichokitumia kimemalizika, kimeisha. Kwa hiyo hiyo changamoto tutaitoa. Lakini upande wa pili pia ni kwa wenye wamiliki ya hayo maji, kwa mfano DAWASA na nini na nini na nini. Wale changamoto nyingine wanaoipata ni kuwa baadhi ya wateja wanalimbikiza bili. Unaweza kukuta mtu amelimbikiza bili hata ya miezi mitatu minne, ile kibiashara haiko vizuri. Maanake wanakulazimu hata kukatia maji, kuondoka katika ule msururu wa mfumo wa wateja. Kwa hiyo kupitia hii mita, asiyenunua Atakuwa hapati huduma, lakini mita yake anayo. Siku atakayonunua ndo atakapata huduma. Kwa hiyo hatukutokuwa na ile yani sehemu ya kusema tunamtoa mteja huyu alipi. Kashanunua mita yake, kashafungiwa, akinunua atatumia, asiponunua sisi hatu affect.
Mfumo huu unaitwa Water Level Indicator System, ni mfumo wa kujaza maji kwa kutumia simu ya mkononi. Mfumo huu nimeuleta kwa kurahisisha kuwasha pampu na kuzima pampu. Kama tunavyojua majumbani, tuna mpaka tuwashe pampu ni mpaka tuzunguke majumbani tukawashe pampu, mara zisiwake ziwake. Ila mfumo huu umerahisisha kwamba ukiwa mahali popote unaweza ukawasha pampu yako kwa kutumia simu yako ya mkononi na maji yataanza kuingia kutoka kisimani na kupata katika matanki ya matumizi ya majumbani. Na mfumo huu kama unavyosikia alarm hapo, alarm inasikika kwamba maji sasa hivi yameisha. Hapo ni maji yameisha au maji yanakaribia kuisha, na hii hapa ni inaonyesha ujazo wa maji sasa ambao unapatikana katika tanki langu la matumizi. Ngoja inaonyesha mfano kama hapa tunavyoona, hapa nitawasha pampu yangu. Pampu itawaka kwa ajili ya kupeleka maji kutoka katika kisima na kupeleka katika matanki ya matumizi.